Kwa majina anaitwa Jamila Yusuf, ni mkuu wa wilaya Mpanda, na nitumie nafasi hii kutolea ufafanuzi kuhusiana na swala ambalo lilitokea na kurushwa kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii siku ya juzi kuhusiana na hali ya usalama kata ya Kanoge. Mimi pamoja na wenzangu wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya tulifika kata ya Kanoge jana kujionea hali halisi ya usalama katika eneo hilo. Tulichokibaini ni baadhi ya watendaji wa serikali kutotumia nafasi zao vizuri, aidha za kutoa ushauri kwa watu ambao wamepata matatizo. Tulikuta pale kuna mzee ambaye alikuwa na matatizo ya kifamilia na mke wake, na baada ya kwenda kwenye ofisi ya mtendaji wa serikali na afisa maendeleo ya jamii ya kata, hawa wawili walishindwa kutumia vizuri nafasi zao za kumsaidia yule mama ambaye alikuwa na mgogoro wa kifamilia, kwa sababu mgogoro ule ulipo umefikia pagumu, sio mgogoro tena wa kuweza kukaa na kutafuta usuluhishi mezani. Ni mgogoro ambao unatakiwa sasa kufuata taratibu za kisheria ili yule mama kama ana haki yake aweze kupata haki yake kwa mume wake, na mume kama ana haki zake aweze kuzipata haki zake, na sio kuwalazimisha tena kutokana na hali ya mgogoro ambao tuliukuta jana. Lakini kwa upande wa pili tulimkuta pia kuna mzee mmoja ambaye aliingia kwenye hifadhi, msitu wa hifadhi ambao upo huko huko kata ya Kanoge, sehemu maarufu kama Nsanda. Kati analima kule akakutwa na walinzi, na wale walinzi wakawa nao wametumia nafasi zao vibaya, badala ya kumchukua na kwenda kumpeleka sehemu stahili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria, basi cha kwanza wao baada ya kutokea malumbano baina wao walitumia nguvu kumtoa yule mzee hadi kumpeleka kwenye kituo cha polisi. Kwa ile nguvu aliyokuwa ameitumia ikawa kidogo imempa maumivu yule mzee. Lakini kwa ujumla ukiacha hayo matukio mawili niliyoyaelezea, hatukukuta matukio mengine yoyote makubwa ambayo yanahatarisha ama kuweka hali ya kiusalama kuwa tete katika kata hili ya Kanoge. Na hata baada ya kuwasikiliza wananchi na kuwasikiliza wahusika, tuliweza kuwashauri kwamba wafuate taratibu nyingine za kisheria kwa yule mzee mwenye migogoro ya kifamilia na huyu mzee ambaye naye alikuwa ameingia kwenye eneo la hifadhi, naye tulimshauri aweze kufuata hatua nyingine za kisheria ili aweze kupata haki yake. Na kwa upande wa hifadhi nao tuliwashauri wafuate hatua za kisheria, na nilitumia nafasi hiyo pia kuwaonya watendaji wa serikali kuacha kutumia nguvu ama kuacha kutumia madaraka yao kupitiliza. Kwa mfano, sio kazi ya mtendaji kuamrisha mgambo kumpiga mwananchi. Unapoona mwananchi amekosea, amevuka mipaka na madaraka yako yamefika mwisho, unatakiwa kufata utaratibu wa ngazi ya pili na sio kuamrisha wananchi kupigwa. Kwa hata ile hali ya wananchi kuambiwa kwamba wananchi wanapigwa kata ya Kanoge, hali haikuwa hivyo kabisa. Ni hao wawili tu ndio tuliowakuta walikuwa na shida na upande wa watendaji wa serikali kwamba ilitumika nguvu ambayo haikuwa ya lazima kwao. Lakini nitumie nafasi pia kuwataka wananchi wa wilaya Mpanda, kwanza ni lazima tuishi kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi ambazo tumejiwekea, zimewekwa kwa mujibu wa sheria. Hakuna aliye nje ya sheria.